Mtu yoyote ambaye aliharibu maneno na mtu yote aliingilia hii maneno ya demonstration ambayo ilikuwa peaceful, ningeomba wote waweze kupelekwa kotini, na wale wengine wanachochea watu pia hata hawa waweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu wakati mtaharibu vijana yetu, vijana wanaenda pale hawana vitu ya kujikinga nazo, lakini watapigwa, watapigana. Tumeona kama watu wengi sana wako mahospitalini na ni kitu ya kuhuzunisha sana. Kwa hivyo ningeomba wale watu kukifanywa upelelezi wote wachukuliwe hatua kulingana na vile inavaa. Naomba saa hii kuna msukasuko, mambo ya kuwa ati kutakuwa na sapasapa. Ningeomba vijana yetu na pia watu wakubwa na wadogo, hii mambo itaharibu Kenya yetu, hii mambo itaharibu kaunti zetu, kwa sababu tumeona hata kaunti zingine mambo ya ambulance ambaye kitu ni msaada kutoka nje, ama ni ile taksi yako na ile yangu, kama ile ofisi ya kaunti imechomwa, ni kitu ambaye haitufurahishi sisi. Pia naweza kukumbusha vijana wetu, tumeona hata wakati wa maandamano iligeuka ikawa ni wizi, na ingine ile barabara imewekwa lami, na sasa tunatafuta pesa ya kuongezea lami na vitu zingine. Tumeona ikiwekwa moto. Jameni, sasa kwani tutakuwa tukijenga tunapomoa, tukijenga tunapomoa? Kwa hiyo hiyo kitu hainifurahishi, na pia naongea hivyo nikiwa Senator wa Embu County, kwa sababu mimi ni mmoja wa wale wanang'ang'ana kupigania kaunti zetu ipate pesa. Kwa hiyo mambo mimi ningeomba kama kutakuwa na maandamano, wacha iwe mambo ya maandamano ya peace and haina mambo mingi.